Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amefunguka kuondoka kwa Fadlu hakupunguzii Simba chochote. Kuondoka kwa Fadlu hakuna mahali popote ambapo klabu yetu itaathirika. Tunakwenda kutafuta kocha bora zaidi ambaye ataifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Simba Sport imetoa ufafanuzi kuhusu kuondoka kwa kocha wake Fadlu Davids ikisema haikuwa imejiandaa kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally alizungumza live na Mshike Mshike ya Azam Sports 1 HD na kusema tayari mipango ya kutafuta mbadala wa kocha huyo imeanza na hadi kufikia tarehe 28 tutakuwa tumempata kocha mpya. Ahmed amewatoa hofu mashabiki akiwataka kuwa watulivu kwa kuwa kilichotokea ni kitu cha kawaida na klabu haijatetereka kwa kuwa imejengwa kitaasisi. Amesema kwa sasa timu itabaki chini ya Selemani Matola ambaye ndiye ataiongoza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate. Kuhusu wachezaji waliosajiliwa kwa mapendekezo ya kocha Fadlu, Ahmed ameweka wazi ujumbe ambao uongozi wa klabu hiyo tayari umewaeleza wachezaji hao. Hivyo tayari pia kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Suleimani Morocco ametambulishwa na wekundu hao wa Msimbazi kama kocha wa muda kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mechi ya mkondo wa kwanza ilipigwa huko Botswana ambapo ilikuwa chini ya kocha Fadlu Davids na kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na hivyo mechi ya marudiano itapigwa tarehe 28 Septemba 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo itakuwa ni mechi ya marudiano kati ya timu ya Gaborone FC, Gaborone United ya kutokea nchini Botswana, ambapo mpaka sasa Simba Sport ina mtaji wa bao moja kuelekea katika mchezo huo wa raundi ya pili, I mean mchezo wa marudiano ambapo itaamua hatima ya Simba kuendelea na hatua nyingine ama la. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.